Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kupambana na rushwa na kuchunguza tuhuma za rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mbele ya vyombo vya sheria. Katika mwaka 2015-16 serikali imeshughulikia tuhuma 3911 ambapo uchunguzi wa tuhuma 324 ulikamilika. Kati ya tuhuma hizo, majalada la 252 yaliyoombewa kibali na mkurugenzi wa mashtaka, ambapo majalada 156 yalipata kibali cha kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Aidha, majalada 329 yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yalichunguzwa. Majalada 19 yalikamilika na kuombea kibali cha mkurugenzi wa mashtaka, ambapo majalada 12 yalipata kibali cha kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Vile vile majalada 8 yalihusu tuhuma za rushwa kubwa yalifikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kati ya hayo majalada mawili yamepata kibali cha watuhumiwa wamefikishwa mahakamani. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuchunguza tuhuma 3444 zilizopo na mpya zitakazojitokeza na kukamilisha uchunguzi wa tuhuma 10 za rushwa kubwa. Aidha, itawajengea uelewa na masuala ya rushwa makundi mbalimbali katika jamii na hususani asasi za kiraia, madhehebu ya dini na wanahabari, ili washiriki kikamilifu kuwaelimisha wananchi kuhusu kudhibiti rushwa na kuendelea kufungua na kuimarisha klabu za wapiga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo ili kuendelea kujenga jamii ya inayochukia rushwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza swala maafa ikiwa ni jukumu la kuwalinda na kuwasaidia wananchi dhidi ya maafa yanayoletwa na matukio mbalimbali ya kiasili. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni pamoja na serikali kutoa tani 31,134 za chakula kwa halmashauri 69 zilizokumbwa na tatizo la upungufu wa chakula katika mwaka 2015-16. Kati ya hizo tani 7727 zilitolewa bure kwa kaya zisizo na uwezo wa tani zisizo uwezo na tani 23,457 zilitolewa kwa bei nafuu ya shilingi 50 kwa kilo. Mheshimiwa Spika, serikali imetoa misaada mbalimbali ya kibinadamu yenye thamani ya shilingi milioni 42.5 na kiasi cha shilingi milioni 143.5 kwa ajili ya ununuzi wa mbegu za mihogo na mtama kwa waathirika wa maafa ya mafuriko, mvua ya mawe na upepo mkali. Mikoa iliyopata misaada hiyo ni Mtwara, Mara, Dodoma, Shinyanga, Iringa, Tanga, Pwani, Lindi na Tabora. Pia shilingi milioni 516 zilitolewa kwa fidia kwa watu waliotakiwa kupisha ujenzi wa upanuzi wa mtaro katika eneo la Buguruni Mnyamani. Serikali imeimarisha mfumo wa upatikanaji wa taarifa za tahadhari na majanga kwa haraka na kujenga vituo 16 vya upimaji wa hali ya hewa na kuweka vifaa vya upimaji kupima wingi na kiasi cha maji kutoka vituo 10 vilivyopo katika mabonde ya mto Pangani na mto Ruvuma. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha kamati za maafa za mikoa, wilaya na kuendeleza kuimarisha mfumuko wa taarifa za tahadhari kwenye tahadhari za awali. Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa yangu tunaliko eneo la dawa za kulevya, lakini pia ustawishaji wa makao makuu ya Dodoma, ushirikiano wa kimataifa, lakini na uratibu wa shughuli za kiserikali ambao sasa unaendelea. Mwisho, nimetumia muda mrefu sana kueleza baadhi ya shughuli ambazo serikali ya awamu ya tano inazipatia kipaumbele. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, tunayo changamoto kubwa ya kutumia rasilimali fedha kidogo tulionayo kukidhi mahitaji makubwa ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Uko upotevu wa mapato kwa kushindwa kudhibiti na kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma. Serikali ya awamu ya tano itasimamia na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika kulingana na sheria na kanuni za matumizi ya fedha za serikali. Lakini mbili, tumedhamiria kufanya mapinduzi ya viwanda ili kujenga uchumi imara na kwa faida ya wananchi. Mpango wetu wa miaka 5 umeeleza vizuri juu ya mpango wa viwanda. Tatu, tunahitaji kuboresha sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na bidhaa za masoko kama njia ya kujenga muunganisho wa sekta hizi na viwanda, na wizara itakuja kuleta mpango imara wa maeneo haya. Lakini tunalo jukumu kubwa la kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, upatikanaji wa maji safi na salama na miundombinu ya umeme hasa vijijini. Na bado tuna tatizo kubwa la biashara na matumizi ya dawa za kulevya, na hili bado vita yake inaendelea. Nataka niwatahadharisha wale wote wanaojishughulisha na eneo hili kuachana na biashara hiyo ya dawa za kulevya. Serikali inaimarisha miundombinu na utaratibu na utaalamu wa kudhibiti hali hii.
Lakini pia tunayo changamoto ya ukuaji wa uchumi ambayo huenda sambamba na kasi ya upatikanaji wa ajira ambayo pia itafafanuliwa kwenye bajeti yetu. Katika hili tuendelee kuunga mkono falsafa ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu na ile ambayo inasema asiyefanya kazi na asile. Mwisho ni waombe Watanzania wote kuendelea kuishi kwa amani na utulivu. Tunayo nchi mzuri na Watanzania wote ni watu wenye upendo. Tudumishe amani, umoja na mshikamano kwa kuunga mkono viongozi wetu wote ili tuongeze kasi ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na kwa maana ya umoja ni nguvu, sekta binafsi ambayo ndio injini ya ukuzaji na uchumi wa taifa letu isiwe na tashwishi hata kidogo. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kuienzi na kuisaidia sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Mwisho ni washukuru mawaziri, watendaji wakuu kwenye ndani ya wizara, kamati ambazo pia zimeshiriki kamilifu katika kuandaa bajeti yetu na watendaji wote ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ambao wameshiriki kamilifu katika hili. Mwisho kabisa, makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 2016/17. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2016/17, ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake inaiomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 236 milioni 759 874 elfu 760. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 71 milioni 564 293 elfu 773 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 165 milioni 195 580 elfu 933 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.